Habari fundi.
Mzuri.
Nguo zangu namaliza kushona lini?
Tunakaribia kumaliza.
Lini?
Hata unajua tulikuwa tunaweka button, ndio tunaweka button tu peke yake, lakini kusona tumemaliza kusona kila kitu.
Kwa hivyo umekuwa ukifikiria mimi ni mtoto mdogo, mimi ni mjinga?
Customer, imagine customer, unajua mashini mbili yote ilikuwa imefanya nini? Ilikuwa imedevelop technical issue. Sasa ilipelekwa yote, unajua mashini yote ilipelekwa kwa fundi na ikarudi very late. Sasa kitambo nianze kusikanisa zote singeweza kumaliza, tafadhali customer.
Sasa nakuuliza, hizo nguo unamaliza leo saa ngapi?
Mimi nakumalizia kabisa. Mimi nataka kukaa chini saa hizi kitambo ifike kesho saa, unajua si wedding iko Saturday na leo si ni Thursday.
Sikia nikuulize.
Eh.
Wewe haujanijua. Wewe haunijui. Na nakuambia saa hizi mimi si mwanadamu. Mimi si mwanadamu.
Eh.
Mimi si mwanadamu.
Customer.
Mimi si mwanadamu.
Unamaanisha nini sasa? Mbona sikuelewi?
Nikuulize swali moja.
Eh.
Tangu nikupatie hiyo kazi umewahi niona kwa workshop yako?
Kusema ukweli sijaona wewe kwa nini kwa workshop.
Eh?
Haujawahi kuja.
Haya, sasa mimi si mwanadamu. Sikia.
Eh.
Leo wacha workshop yako iwe wazi, ukienda nyumbani usiku kuna watoto wanakuja hapo kushona hizo nguo. Watoto wa 6 months old na watuma ni wanane wanakuja kushona hizo nguo na wamalize na walete. Na usijaribu kufanya workshop wetu unafunga sababu wao watoto watakutesa.
Customer, wacha tafadhali naomba.
Nimeshasema.
Naomba tafadhali tu isifikie hapo tafadhali. Mimi unajua sasa.
Ishafika.
Customer.
Ishafika.
Fanya namna hii. Wacha niite jirani yangu fundi mwenyewe mwenye ako hapa chini akuje tusikanise pamoja. Ndio upate hata kama ni utakuja within two, kitu kama 3 hours nitakuwa nimemaliza.
Fundi.
Tafadhali customer, naomba tu tafadhali, naomba usifike hapo.
Imefika.
Tafadhali naomba tu.
Nakupatia 2 hours.
Haya.